Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuja saa hii kwa ajili ya ujumbe maalum sana kwenye Watanzania na haswa kanisa la Mungu ambao mnahitaji kujua hekima za Mungu ambazo ni kubwa na pana sana. Nataka niwajulishe tu ya kwamba kuna tatizo kubwa sana kwenye kanisa la Mungu katika habari ya kupambanua mambo wanayoyaona. Ndio maana hata ufanye jambo zuri vipi, lazima utapata makundi mawili wanaosema hilo ni baya na watakaosema hilo ni zuri, kwa sababu akili za watu ziko mbili, ziko tofauti, ziko mbili. Kuna wale ambao wana akili, kuna wale ambao ni wajinga. Kuna ambao wana akili isiyo na hekima na kuna watu wana akili ambayo ina hekima. Kwa hiyo kuyafahamu mambo yanayoendelea kwenye dunia inategemeana kichwa cha mtu kiko vipi, kimebeba mambo gani. Labda niweze kuelezea habari ambayo yametokea maeneo mambo mbalimbali hasa kwa hao waimbaji. Kwa habari ya Christina Shusho kualikwa kwa Diamond pale na yote aliyoyafanya, na habari ya wengineo, haswa huyu sasa ninayemwelezea leo, Upendo Nkone, mama huyu ambaye ni mhubiri wa Injili wa siku nyingi, mama anayejiheshimu sana, mama ambaye hajawahi kuliangusha kanisa kwa kufanya upumbavu kama wapumbavu wengine ambao wanafanya ujinga katika idara ya uimbaji. Lakini kelele zimekuwa nyingi sana na katika maeneo mbalimbali. Nataka niwaambie watu wa Mungu ambao mnamfahamu Mungu ya kwamba iwe ni kwa kuonya, lazima uonye katika jambo ambalo ni kweli lina ishara, dalili na ushahidi unaonyesha hapa pana kosa. Lakini unapoonya kitu kwa kuonya tu kwa sababu isizo na maana, maana yake wewe unayeonya mwenyewe utakuwa unajitangaza ya kwamba huna hekima. Inawezekana akili unayo, lakini hekima huna. Unapolionya jambo bila kutoa kitu unachokionya kwamba ni nini haswa kimaandiko ama kimazingira tulionayo, basi inaonyesha mwonyaji mwenyewe pia hauna hekima. Wengi wamemsema Upendo Nkone, lakini mimi nakuja na kitu tofauti kabisa. Kama nilivyosema kwa Shusho kosa lake, kama wengine ambao walizungumza, nilichambua vizuri sana kwa habari ya kosa la Christina Shusho ambalo lilimtambulisha yeye ana udunia ndani yake, ana udunia wa wazi kabisa, na hata alivyoendelea mmeona wenyewe akikutana na kina Eric Omondi, the way ile tabia alionayo inaonyesha kabisa Christina Shusho udunia uko ndani yake, dunia iko ndani yake, yaani mambo ya dunia yako ndani yake. Huwezi kumfananisha kabisa na Upendo Nkone, tofauti kabisa. Sasa tusimuingize Upendo Nkone katika makosa ambayo wala hayapo, yani ambayo hayapo. Mtasoma maandiko nyinyi ambao mnapenda kulaumu watu bila kusoma maandiko ili muweze kujua kweli ya Mungu iko vipi. Maana hii nitasoma kutoka Wakorintho wa kwanza kuanzia Wakorintho wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 16. Nisikilize kwa makini sana. Maana ijapokuwa ninahubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipohubiri Injili. Wewe kama ni mwimbaji, maana yake ni mhubiri kupitia zile nyimbo. Kwa hiyo ole wako usipohubiri Injili, eti kwa sababu kuna watu wamekupigia kelele. Tena kwa jambo waliokupigia kelele ni la kipumbavu na la kijinga. Ninaendelea mstari wa 17. Mtume Paulo anasema, maana wale waliokuwa wasomi kama mimi katika ngazi yoyote ile ya usomi wa theolojia. Unafahamu Mtume Paulo ni msomi katika hawa waliotajwa kuwa wanafunzi 12. Yeye Paulo alikuja kuziba ile nafasi pale ya ambayo Yuda alijitoa. Sasa ni moja kati ya wanafunzi wasomi, sio mjinga mjinga, sio mtu aliyekuwa anakurupuka, ni mtu aliyemeza roho ya Kristo afu ni msomi mzuri. Maana nikitenda kazi ya injili kwa hiari yangu nina thawabu. Yaani hairuhusiwi injili iwe unaifanya kwa sababu watu wanasema. Huo nao ni upumbavu. Yaani mimi sihubiri kwa sababu watu wanasema, na wala sitaacha kufanya kitu ambacho ninafanya eti kwa sababu watu wamesema niache.
Huo ni ujinga, kwa sababu mimi ndio niliyoitwa. Maadamu ninachokihubiri kimo ndani ya neno la Mungu, sitaacha. Yaani sitaacha. Hakuna kiumbe chochote, hakuna kiumbe kilichozaliwa na mwanamke kinachoweza kunizuia kunena neno, wakati kiumbe hicho hakina chochote kinachonizidi kwangu. Yaani kiumbe kilichozaliwa na mwanamke ambacho na mimi nimezaliwa na mwanamke kije kiniambie hiyo sio sawa, wakati ninajua ninachofanya sawa, hakuna kiumbe kitanibadilisha. Nitafanya kile kilicho sawa sawa na neno la Mungu. Kama si sawa, basi sheria ya nchi itaniambia si sawa kwa kunikamata na kunifunga pale ninapokuwa nimefanya kinyume na kuvunja sheria. Kama si sawa kibiblia na sheria ya Mungu itakuwa hainikamati, amini sheria ya nchi itakuwa ni kamati, basi Mungu atanishughulikia kama wengine wanavyoshughulikiwa wanapokuwa wako kinyume na Biblia. Na tumeona wengi wameshughulikiwa, wengi wameshughulikiwa kwa kwenda kinyume na Biblia. Lakini nahubiri sawasawa na Biblia, afu mtu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuniongoza yeye, kwa sababu anayeniongoza ni Mungu Roho Mtakatifu aliyenipa hii neema ya kufanya hiyo kazi. Yaani nipangiwe kazi na mwingine alafu aje mwingine ndio anielekeze, huo utakuwa ni upumbavu. Yaani Mungu anitume kuhubiri Injili, Roho Mtakatifu ananiongoza hubiri hivi, alafu kiumbe kingine kije kiseme sio hivyo, wakati ninachokifanya najua kabisa natumia neno la Mungu. Huu utakuwa ni ujinga. Na nyinyi waimbaji msio wajinga, msio watu wa kuongozwa na upepo. Yaani eti kwa vile mhubiri kasema hivi, hana hata maandiko, kakulaumu tu, upumbavu, tukakulaumu tu. Na kutia moyo Upendo Mkone, usitishwe na maneno ya mtu ambayo hayana sheria ya Mungu ndani yake. Sio tu huyo, na mwimbaji yoyote, fanyeni kazi mlioitiwa, maadamu hujavunja sheria ya Mungu, hujamkosea Mungu. Alafu nitarudi kuja kuuliza maswali wanaomlaumu Upendo Mkone. Anasema ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Anasema mstari wa 18, hiyo ya Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 18, basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama. Naelewa vizuri? Hii hapa kwenye Kiingereza anasema I may present the good news of Christ without charges. Yaani kwamba yeye Paulo mwenyewe hajasema watu wahubiri bila gharama. Nisikilize hapa, nyie mnaochukulaga maandiko bila elimu ya mnabeba beba tu. Anasema hivi, nitahubiri bila gharama. Aliamua kujigharamia mwenyewe, lakini someni vizuri maandiko mtasikia atahubirije mtu bila kupelekwa? Huyu Paulo ndo anasema atahubirije injili mtu bila kupelekwa? Sijui mnanielewa hapa anaposema bila gharama. Wengine wanaweza kufikiri kwamba hutaki kupewa pesa. Huo ni ujinga wako, huo ni ujinga wako na kukosa kwako elimu. Paulo huyu huyu ndo akasema atahubirije injili mtu, ataendaje kuhubiri asipopelekwa? Maana yake lazima igharamiwe injili. Wewe utahubiri bila gharama, lakini kuna watu wataigharamia hiyo injili unapoihubiri. Wewe gharama yako ni kule kuhubiri, wao watatoa ili wewe uweze kuhubiri, wakuwezeshe kule kuhubiri, kwa sababu utatakiwa ule chakula ili uhubiri, utatakiwa uende utoe nauli ili uhubiri. Wapo watakaolipia nauli, watakaokulisha, watakaokuvika, watakaofanya hivi. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Anaposema bila chaji, anamaanisha kwamba sitaweka masharti kwamba sihubiri mpaka iwe hivi, sihubiri mpaka mnipe hiki, sihubiri kama ndivyo makanisa watu wanaoyaongoza ambayo hamna hata chochote wanachotoa, hali ni ngumu, watu wasingeweza kuongoza makanisa. Watu lazima watagharamia injili, ila mhubiri wa injili yeye hata chaji, bali atapewa. Kila mtendakazi anastahili posho lake. Mmesikia hiyo? Kwa msimhukumu Upendo Mkone mkasema eti ameenda kwa ajili ya kufata pesa. Ana haki ya kulipwa kwa ajili ya karama yake, maana karama yake ndio itamfanya ishi. Na hata mitume walikuwa wanapewa pesa, hata mtume Paulo alikuwa anapewa pesa, kama mna habari. Alikuwa anasema michango yote ikusanywe siku ya kwanza ya juma mnapokuwa mmekusanyika, kwa sababu alikuwa lazima anapokea pesa kutoka kwenye makanisa yale. Naendelea kusema mstari wa 19, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote na nilijifanya mtumwa Wote, ili niwapate watu wengi zaidi. Ili wapate watu wengi zaidi, kumbe nataka kujifanya kama mtumwa. Na nielewa vizuri hapa. Angalia, na alikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi. Kumbuka Wayahudi ni watu ambao walikuwa hawana Yesu. Hawana Yesu. Kwa wale walio chini ya sheria, na alikuwa kama mtu wa sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Aha. Kwa wale walio wasio wa sheria, nilikuwa kama sina sheria, ya kwamba si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nilijifanya kama mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nilikuwa katika hali zote kwa watu wote, kwa njia yoyote niwapate na kuwaokoa watu. Twende sasa. Kwa walevi alijifanya kama nani? Mmesikia? Kama una akili timamu, amesema alikuwa anajifanya kuwa kama watu walivyo ili awapate kwa ajili ya Kristo. Twende sasa kwa walevi alikuwa anajifanya nani? Bila shaka jibu ni kwamba kwa walevi akiwataka wale alikuwa anajifanya naye kama mlevi mwenzao, lakini hakuwa mlevi. Twende. Je, kwa makahaba na washarati? Kwa makahaba alikuwa akitaka kuwaendea, alikuwa anajifanya kama anahitaji, alikuwa anajifanya kama anahitaji kuwapata kwa ajili ya ukahaba, lakini alipofika akahubiri Injili. Wapi iko dhambi? Dhambi iko wapi? Kwa watu wa kwa wahuni alijifanya kama muhuni, lakini yeye hakuwa muhuni, bali mtumishi wa Mungu. Kwa njia yoyote anasema nilijifanya kwa njia yoyote ili niwapate hao walio na hali hizo. Twende sasa. Kosa la Christina Shusho na kosa la Upendo Nkone liko wapi? Kwa Christina Shusho tumesema kwamba huyu ametangaza kuwa ni mtu wa dunia kwa sababu hii. Kwanza, muongo. Alipokuwa katika ile sherehe kwa Diamond alisemaje? Alisema yani Diamond jinsi ulivyo, yani unaonekana kama mtumishi wa Mungu. Alafu akasema tupige makofi. Alafu alipopiga makofi akasema tuwampigie makofi Diamond. Alafu akampiga makofi akasema haleluya. Umenielewa vizuri? Kwa laana ya Christina Shusho ni kudanganya umma kwamba Diamond anafanana na mtumishi wa Mungu, kitu ambacho ni uongo. Ni uongo. Nasema ni uongo. Hakuna mtumishi wa Mungu ana sura ya Diamond ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli akawa anasuka manywele kama Diamond, akawa anaimba matusi kama Diamond, akawa anafanya ufusko wote anaofanya ule kama yeye, mtumishi wa Mungu awe kama yule. Hakuna. Kwa Christina Shusho ni muongo, na muongo yote ni uzao wa shetani. Kwa Shusho yeye anaingia kuwa na tabia za dunia kwa sababu alidhihirisha pale hadharani. Kwa hiyo watu wanaomhukumu Shusho walikuwa wako sawa, kwa sababu alidhihirisha ule uovu wake ndani yake. Tuko pamoja. Kuhudhuria kwa Diamond Shusho hakukuwa na dhambi. Dhambi ilionekana kwa yale aliyokuwa anayasema mbele ya Diamond. Unajua mtu hahukumiwi isipokuwa mpaka afanye kitu, mpaka aseme au kwa sababu mtu aliyeokoka akikutwa baa huwezi kumhukumu kwa sababu yuko baa. Na huo ndio ukweli. Mtu aliyeokoka ukimkuta gesti huwezi kumhukumu kumuita mzinzi kwa sababu yuko gesti. No. Hakuna kitu kama hicho. Ni mpumbavu tu anaweza kafanya ujinga huo kuhukumu mtu eti kwa sababu yuko gesti ama kwa sababu yuko baa. Utatakiwa upate details, yuko baa anafanya nini, yuko guest anafanya nini. That is all. Sisi tunaelewana vizuri? Tukija kwa habari ya huyu mama Upendo Nkone, wapi dhambi yake? Kwanza, ni wapi imeandikwa kwamba hamruhusiwi kwenda kuhubiri injili kwa wenye dhambi bali kanisani? Hujanielewa? Nyinyi wajinga ambao mnapenda kuhukumu watu ovyo tu. Ameitwa kwenye kusanyiko la walevi, mwimbaji amekwenda akawaimbie nyimbo za injili, wasikilize injili. Akaenda mbele ya walevi akaanza kuimba kwa walevi. Sizungumzii hilo tukio hilo la juzi ambalo liko tu halina shida yote. Shida iko pale kwamba tukio lile aliyeliitisha ni agenti wa shetani. Kwani sisi tumetumwa tuwahubiri kina nani? Tumetumwa tuwahubiri kina nani? Niwaulize nyinyi ambao mnapiga kelele kwa Upendo Nkone. Unajua mmefika mahali mpaka walokole mmekuwa kama machizi, kama hamna akili vile.
Tena wengine ni watumishi. Yaani hamna akili, mmekosa kiasi cha kuonya mpaka mnapitiliza maonyo yenu, mpaka mnaonya watu pia wasihubiri injili waovu. Yaani wahubiri injili kwa watu wema sasa. Si ndio? Injili ihubiriwe watu wema. Huo ni ujinga na utaila mwingine kwa walokole. Huo ni ujinga na utaila mwingine. Upendo Mkone kaalikwa na mahala pale palikuwa pana msaada, watu wanapewa misaada, wale maskini, wale wasio na uwezo wanapewa misaada. Ni tukio la kiungu kabisa, isipokuwa ndani ya lile tukio kulikuwa kuna agenda ya siri ambayo haimuhusu Upendo Mkone kuihoji. Yeye alikuwa ameitwa akapeleke neno la Mungu. Yaani mimi niitwe nikapeleke neno la Mungu kwa walevi alafu nikatae, basi nitakuwa sijaitwa kuhubiri injili. Kwani injili wanahubiri watu gani? Sio wenye dhambi. Mbona jinsi ambavyo walokole wa sasa hivi wengine walivyokuwa wapumbavu eh? Tena ni wapumbavu kweli, sio wajinga, yaani sio wajinga bali ni wapumbavu. Kwa sababu ni heri wangekuwa wajinga tungewaelimisha. Hao ni wapumbavu, wanajua kabisa injili kazi yake ikahubiriwe kwa watu ambao ni waovu. Alafu mtu anakwenda mbele ya waovu anaambia kwa nini umehudhuria kusanyiko lile la waovu? Jamani, Upendo kweli kenda sali pale au kenda hubiri? Kenda hubiri na watu wote mnajua ameenda hubiri. Swali, kwa nini mnamhukumu kwamba amefanya kosa? Kwa nini mnamhukumu? Nasema hivi, Diamond akiwaita waimbaji, nendeni, ila chungeni mnachokihubiri, chungeni maneno yenu mnayosema kuhusu yeye, msionekane mnamtukuza, msionekane mnampa utukufu wote, mmuonyeshe kwamba yeye anapaswa siku zote ashuke na kumrudia Mungu pale mnapokuwa mmeitwa. Sio dhambi yoyote, sio dhambi, sio dhambi. Na kama mtu anasema ni dhambi, namba yangu ya simu ni hapa, unitolee mstari unaonyesha ukiitwa kwenda kuhubiri injili kwa mtu muovu usiende, au ukiitwa kwenda kuhubiri injili kwenye kundi la shetani la watu wa shetani, yani watu wa shetani, yani waganga kienyeji wamekusanyika, alafu wanakuita mtumishi wa Mungu, tunataka utuletee neno la Mungu, kwamba ni dhambi. Nitoleeni injili leo, nitoleeni andiko. Kama si mmechanganyikiwa, mmefikia mahali mpaka hamjui hata injili yenyewe inahubiriwa kina nani. Huu ni ujinga kabisa unaoendelea sasa hivi. Huu ni ujinga. Waimbaji, nendeni mkahubiri watu wenye dhambi popote unapoitwa, hata kama ni baa umeambiwa uende ukahubiri injili. Tumia nafasi hiyo kututhibitishia sisi watumishi kwamba ulienda kuhubiri na ukwenda kufuata nani pesa ama vitu gani. Piga nyimbo zile ambazo unajua kabisa ni gospel, zitakwenda kuwachoma waokoke. Maana si nyimbo mnazo, hubiri zile ulizo nazo, hubiri. Ukimaliza ondoka. Na kulipwa na hao watu, eti kwamba kulipwa na watu za kwani tumetumwa sisi tufanye nini? Kwani hamuelewi wana wa Israeli ujanja waliopewa na Mungu ulikuwa nini? Waliambiwa msiwakopeshe kwa riba ndugu zenu Israeli, bali wa mataifa wakopesheni kwa riba. Someni maandiko vizuri. Kwa nini? Mungu anataka pesa kutoka kwa mataifa zitegwe na zinaswe na watu wa Mungu wazivute zije kanisani kwa njia yoyote ambayo ni njema, ambayo ni nzuri. Ukiweza kumfanyia kitu mataifa muovu akaziachia pesa, mlevi akaziachia pesa zikaja, wewe ni mjanja, umekaa kwenye neno la Mungu sawa sawa. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Huo ndio ukweli wa mambo. Nasema huo ndio ukweli wa mambo. Upendo Mkone, endelea kuhubiri, kuimba. Hata siku nyingine, hata ujue ni Freemason, akikuita nenda kanisa la Freemason kabisa, watu Freemason wakikuita mhubiri, uende ukawahubiri. Ukiogopa hujaokoka wewe, muoga, unamuogopa shetani wewe. Mimi nikiitwa kanisa la Freemason niende nikahubiri, naingia katika mkakati na Mungu kwanza, kupatana na Mungu kwamba je, una makusudi? Ndio. Akisema ndio, ninakwenda kwenye kanisa la Freemason hilo, nitapiga injili ya moto inayowaka, watu watubu, nikiondoka wengine wananifuata kwenda kuokoka. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. Paulo aliingia ngome zote za mashetani kwenda kuhubiri mpaka kwa masinagogi huko, yaliandikwa kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Afu wewe leo mwenyewe leo mnakataza watu wasiingie kwenye makundi ya watu wasiokoka hao. Hawaruhusiwi kwenda kwa ajili ya kwenda kuimba ama kushiriki dhambi zao, bali unapoitwa kwenda kuhubiri, hiyo ni sawa. Mlokole wa kawaida haruhusiwi kwenda kwenye makusanyiko kama hayo, kwa sababu akienda yeye atakuwa anaabudu yale makusanyiko. Ila mhubiri anapoitwa, awe ni mwimbaji, mwinjilisti, anaruhusiwa kwenda ili akamtukuze. Kwani nuru inatakiwa iwake wapi?
Kwenye mwanga ama kwenye giza? Tochi inawashwa kwenye jua ama kwenye giza? Nuru yenu na iangaze mbele ya watu waovu, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu wenu. Leo nataka watu wahubiriane wenyewe kwa wenyewe waliokuwa wameshaokoka. Huo nao ni ujinga, huo ni ujinga, huo ni utahira wa kilokole, huo ni ujinga. Badilikeni, badilikeni. Sasa namalizia kwa kusema yote haya huwa inatokana na nini? Kwa nini? Utakuwa unauliza kwamba sasa nabii wa Bwana, ni nini kinasababisha watu, mtu anakifanya hiki anakuwa baya, hiki mbaya? Ni kwa sababu makundi ya watu waliokoka yako mawili. Kuna walokole wajinga na walokole wenye hekima. Yesu alipokuwa anatuma wanafunzi aliwaambia muwe na hekima, muwe na hekima kama nyoka. Kama nyoka inamaanisha muwe na hekima nyingi kama za shetani, kwa sababu shetani anasifika kuwa na hekima anapofanya mambo yake. Anasema lakini muwe wapole kama hua. Kwa hiyo muwe na hekima kama nyoka, lakini wapole kama hua. Tatizo walokole wapo ambao ni hawana hekima, yani wamekaa na ujinga, yani ni walokole wajinga, alafu na walokole wenye hekima ambao wanajua kupambanua kwamba hii ni kweli ni kosa na kosa lenyewe liko pale. Mwingine anasema tu kaenda kwa walevi. Ah, mlevi huyo, huyo mlevi. Kaenda kwa nani? Kwa makahaba, kaitishwa, kuna makahaba amekusanyika. Sasa amekwenda pale kufanya nini? Ameenda kuimba. Wewe ukishajua ameenda kuimba maana yake anaenda kuhubiri. Unashindaje kuelewa? Eti ameenda pale kuhubiri. Kwa nini akahubiri pale kwa makahaba? Wale watu wachafu. Kwa nini umetuma injili kwa nani? Acheni upumbavu, acheni upumbavu, acheni upumbavu. Kama una akili timamu, itakuwa hii video imekuelimisha. Mwimbaji, imba popote unapoitwa kwa watu wenye dhambi, maadamu unaenda kwa ajili ya kupeleka ujumbe, nenda popote kwa watu wenye dhambi. Mungu awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania, namba ya simu 0715 645150.